Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wetu wapenzi, popote pale mlipo mnapotuangalia duniani, leo tupo katika jimbo la Mpendae au eneo la hospitali ya Mpendae, moja katika hospitali za serikali ambazo pia mgeni wetu rasmi Dr. Ahmed, Dr. bingwa wa masuala ya ngozi, leo pia amejitolea kuja kutoa huduma hii katika kitengo hichi au katika eneo hili la hospitali ya Mpendae. Na kama tunavyoona crowd ni kubwa sana, watu wengi wameitikia wito huu wakitegemea kupata matibabu ya daktari huyu ambaye ni dokta maarufu na dokta bingwa na dokta hodari sana. Kwa hivyo tutaelekea ndani na tutaangalia harakati zinavyoendelea kule ndani pamoja na daktari wetu akiwa tayari kliniki imeanza, na hivi tunavyoongea kuna baadhi ya watu tayari wameshapata matibabu. Tuone hali ya watu, wingi wa watu walivyofika leo katika hospitali hii ambapo tunaona crowd kwa kweli iko kubwa sana, na sijui tutamaliza muda gani, lakini wacha tuendelee tukamwone daktari wetu. Karibuni tena watazamaji wetu. Leo hii tuko hapa katika hospitali hii na niko naye hapa moja katika in charge wa hospitali hii ambaye ametupokea vizuri sana na tunamshukuru. Kwa hivyo napenda na yeye atoe mawili matatu, kiasi gani wamelipokea shauri hili au tukio hili la kumpokea Dr. Bingwa kutoka Oman kwa ajili ya kutoa matibabu bure.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hamadi Hamisi Ali na ni daktari dhamana wa kituo cha afya Mpendae. Kwa ufupi tu ni kwamba tumefarajika sana baada ya kupata taarifa kwamba tutapata madaktari bingwa wa ngozi kwa ajili ya kutoa huduma katika kituo cha afya hichi. Ni jambo ambalo tulikuwa tunalitarajia siku nyingi, kwa sababu tulishafanya maombi mara kadhaa kupitia uongozi wa wilaya kwa ajili ya kupata huduma za ziada ya matatizo ya ngozi, kwa sababu inaonekana katika jamii yetu sasa hivi ni changamoto kubwa. Na kwa sasa kliniki ya ngozi nadhani iko katika hospitali ya Mnazi Mmoja tu kwa hospitali za serikali hapa Zanzibar. Kwa hiyo wagonjwa wengi na wenye matatizo ya ngozi ni wengi, kwa wanakuwa wanasumbuka. Kwa hiyo pamoja na maombi hayo, lakini imetokea bahati na fursa pekee kupata madaktari bingwa kutoka Oman. Kwa hiyo tulipopata taarifa hii, sisi kama sisi kwanza tumefarajika sana. Tulikuwa tuna matarajio makubwa na hamu kubwa ya kupokea ugeni huu, na kwa bahati nzuri leo ndo imefika ile siku haswa ambao wameahidi kuja kutoa huduma hizi, na nadhani tumetoa matangazo, tumeshajihisha wagonjwa ambao wana matatizo ya ngozi, hususan wale ambao wana matatizo sugu, na ni wazi kwamba bila shaka jamii nayo imefarajika, kwa sababu tunaangalia ile uitikio wao, wamekuja wengi, huenda wakafika hata muda mrefu, kwa sababu wagonjwa ni wengi ambao wamekuja. Kwa hiyo kwa muitikio huo bila shaka tutafikia yale malengo ambayo yamekusudiwa. Lakini kwa ufupi ni kwamba tumefarajika na tunategemea kwamba wananchi na wao watapata kile ambacho wamekikusudia. Na huduma hii bila shaka sasa hivi tunazungumza imeshaanza, madaktari wapo wanaendelea kutoa huduma. Kwa hiyo nadhani kwa ufupi ni hivyo, faraja ni kubwa na tunategemea tutapata faida kubwa, kwa sababu wapo wagonjwa ambao tunaendelea nao hapa kituoni kwetu, tunawatibu, wanarejea. Wale ambao wamekuwa ni sugu, matatizo yao ya muda mrefu, tunawapeleka kliniki ya Mnazi Mmoja, lakini bado kuna wengine ambao wanarudi tena, mpaka unafikia watu wengine wanaenda kutumia dawa nyingine za asili na bado hawaponi. Kwa hiyo ujio wa daktari bingwa kutoka Oman utasaidia na itasuluhisha matatizo ya jamii walio wengi ambao walishakata tamaa na matatizo yao ya ngozi.
Asante.
Nashukuru sana.